Ina maana haki inakubalika Sheikh. Fitra ya binadamu daima inakuwa inaikubali ile haki.
Inakubalika fitra ya bani Adam.
Sasa dauru dua katika jambo hili hili ambalo unalizungumza Sheikh Hatim Al-Bassam, sijui waanzie wapi wanapotaka kumuita asiye kwa Muislamu katika dini ya Uislamu, wapi waanzie?
Kusema kweli, kama tulivyozungumzia mwanzo Sheikh Rashid, kila mtu tofauti na kila mmoja ana mlango wa moyo wake, na wewe kadaia lazima kama tulivyosema umsome yule mtu, ujue vipi mlango gani ni ufungue nipate kumuambia habari ya Uislamu na haki.
Katika hili Sheikh, je, hal kuna tofauti baina ya kuwa huyo unayemwita katika Uislamu ni mwanamke au mwanaume, au vile vile zinatofautiana baina anatoka wapi, labda ni Mwafrika au Mwamerika au Mjapani?
Inatofautiana
Aha.
yani katika experience tunaopata katika markaz, watu wanaotoka katika nchi za uzungu wanapenda sana mambo ya science na mambo ya logic.
Naam. Aha. Maana kuthibitisha kile unachokisema kwa science.
Kwa hiyo wewe ukianza kuzungumzia mambo haya, wao mashallah automatically wanakuwa wanavutika.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na ukienda kuzungumza na watu wanaotoka katika yani ile Indian continent, yani India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh nini, wao wana problem katika nchi zao ya mambo ya caste.
Bangladesh. Naam, naam.
Caste manake mimi ni bora kuliko wewe, mimi natoka aiwa tabaka.
Aha, tabaka. Tabaka. Aha.
Sasa wewe ukawazungumzisha habari ya uadilifu wa Islam kama sote sisi ni ndugu sawasia, unamvutia.
Sawasi ya? Allahu akbar.
Ukienda ukasogea upande wa Asia, yani Philippines, China, Korea, Japan, hawa watu nyoyo zao yani za hisia zaidi.
Thailand. Za hisia zaidi.
Kwa hiyo ukawazungumzisha habari ya uzuri, ukweli, ihsan, kusaidia watu, rahma laini, wanaathirika sana.
Aha, mashair. Allahu akbar. Aha. Ina maana nyoyo zao laini ya watu hao. Aha.
Mara moja wanaona wanatoka machozi.
Allahu akbar.
Unaweza ukazungumza na jamaa kutoka uzunguni masaa mawili hatoki hata chozi, hata akislimu hatoki chozi, mfahamu?
Subhanallah. Subhanallah.
Lakini ukazungumza na watu waliokuwa yani upande wa Asia, utaona mara moja yani maneno mawili matatu, unaona jamaa anaanza kulia.
Mashallah. Na ndio hapa lanijia swali labda litakuwa pahala pake Sheikh Hatim Al-Bassam kuhusu hapa nchini Omani. Yani ukiangalia ninavyohisi, labda utanikosoa kama nimekosea, mbona tunaona kwamba wanaoslimu wengi sana hapa ni wanatoka katika nchi ya Filipini?
Naam, kuna sababu nyingi kusema kweli, lakini sababu muhimu sana ni hawa watu asili yao walikuwa Waislamu.
Naam. Allahu akbar.
Unajua Filipini ilikuwa nchi ya Kiislamu wote, wakaja majeshi ya Kispanish wakawabadilisha dini.
Spain. Subhanallah ta'ala.
Kwa hiyo wengi utakuta mpaka babu zao walikuwa wanaona wanasali Kiislamu.
Aha, ni Muhammad Abdul Karim.
Aiwa, umeona?
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo katika damu yao ipo. Hicho kitu cha mwanzo. Kitu cha pili, wengi watu wa Philippine wameshikilia dini yao sana, yani Ukristo, yani wanaamini, wanasali, wanaomba dua na nini.
Ya Kikristo. Naam.
Kwa hiyo kuona Waislamu wameshika dini pia inawaathiri, yani kuona watu wakienda nchi iliyokuwa watu hawaamini Mungu wanapata tabu, lakini wakija katika nchi wakaona watu sana wanaabudu Mungu na nini.
Kutaka kujua haki za wenzetu.
Kwa hiyo Wafilipini wengi wanakuambia bana, mimi nikisikia adhan, nikiona nda TV Makka watu wanasali naathirika sana. Kweli mimi siko dini yao, lakini naathirika kwa sababu wao wanapenda mambo ya dini Wafilipini.
Subhanallah. Naam, naam.
Kitu cha tatu, Wafilipini kama vile tulivyosema nyoyo zao yani laini sana.
Laini, laini, laini.
Kwa hiyo wewe wakipata ihsan, neno zuri,
Muamala mzuri.
bashasha, muamala nzuri, inakuwa hana tabu kabisa kukubali hii dini.
Allahu.